Mkali wa Bars na Lifeguard. Ni stage kubwa kabisa hii ambayo kila rapper anachagua nani ataenda naye head to head kwenye fainali. So hapo kuna majina matano na kila mmoja atachagua karatasi moja na jina atakaoibuka nalo hapo ndio atakayeenda naye siku hiyo ya fainali. Fainali yenyewe ni tarehe 20 Januari 2024. So kushoto kwangu hapo ni Gotha. Gotha, inakuwaje?
Poa.
Siku kama hii uko nervous, una wasiwasi, kuna mtu hutaki kukutana naye ama vipi?
Ni battle, kwa hiyo lazima uwe nervous kimtindo, lakini pia yeyote ambaye utakutana naye naamini ni sawa.
Unajisikiaje kuanza leo wewe kupick karatasi hapo?
Najisikia vizuri.
Basi naomba upeleke mkono wako hapo uibuke na utusomee nani utakuwa naye kwenye fainali.
Donkoli.
Bwana, mimi naitwa Donkoli, lakini kwa nguvu na muda ule maana halisi ya jina lenyewe Donkoli ni Kolihombi. Yeah, Donkoli Hombi kutoka Mwanalizombe, sio Mikumi stand up Kinondoni, Moscow, Dar es Salaam nzima na maeneo yote ya Gaibuni, sio. Mimi ni mtoto wa mwisho kwenye familia ya Mzee Haule. Kwenye familia yetu kuna wanamuziki pia ambao ni Mr. Teacher, Simple X, Professor Jay pamoja na Black Rhino. Kwa kutoka Black Rhino ndo namfuata mimi hapa mwisho kabisa kwenye familia.
Watu wanahamu sana kujua ikawaje, yani kizazi chote ama familia nzima ya Haule ikawa inachana afu wote wakali.
Nadhani ni blessed tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu akawa ameweka kipaji ndani yake. Lakini pia kwa mfano kama mimi naweza nikaona kwamba nilikuwa nakuwa katika misingi hiyo tu, yani wakati niko mdogo pale, unajua ukitoka home unaingia sebuleni au ghetto kama brother, unakuta inalia midundo ya hip hop tu na watu wanachana, na watu walikuwa sio wachache, walikuwa ni wengi pia magetoni, na mimi nikiwa mdogo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilikuwa nikiviona mara kwa mara nikivisikiliza na nini, mpaka nikajikuta imenikaa tu moyoni na kuanza kufanya hivyo shule, watu wananiambia dai bwana, naye mkali, naona una kitu na kitu na kitu. Hiyo mpaka sasa nikaamua kuingia tu kabisa miguu mizima kwenye game, yeah.
Okay. So katika kaka zako wote mshafanya nao nani zaidi, mara nyingi zaidi kwenye ngoma?
Kwenye ngoma tushafanya ngoma pamoja Kaza, kama unaikumbuka, tulifanya watoto watano, iko kama Haule Family. Tulishoot na video na audio pia ilienda, lakini ingawa sio kihivyo kwa sababu pia brothers wengine pia walikuwa na shughuli nyingine zinaendelea. Yeah, lakini ukiacha mbali hiyo kwamba nilikuwa ni mtu ambaye nikizunguka sana Professor Jay kwenye show zake zote, nadhani watu wengi walikuwa wakiona, walikuwa wakifuatilia shows na vitu vingi vya Professor Jay, watakuwa walikuwa wananiona nilikuwa niko nyuma yake kabla hajaingia kwenye changamoto za kuumwa na nini na nini. Yes, kwa hiyo hiyo ndo movement zangu.
Kwa ufupi sana umetaja changamoto ya brother kuugua, imekuwa ni challenge kiasi gani kwenye familia?
Ni challenge kubwa kwa sababu kwanza tukutegemea kama brother ataumwa kwa kiasi hichi ambacho aliumwa na kwa muda mrefu, yani hatukutegemea, watu wote hatukutegemea. Na kwa sababu kitu ambacho kitushangaza katika family ni kwamba bro alienda hospitali mwenyewe, ni kama akiwa anaenda tu kujicheki afya kwa sababu alikuwa anajisikia hayuko vizuri. Baada ya kufika hospitali watu wakamwambia, dai bwana, umekuja mwenyewe, noma sana, kitanda chako kile pale bwana, inabidi ulale. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo mpaka hapo, mpaka hizo siku 360 na ngapi zilipofika, zote alikuwa yuko kitandani. Lakini ni yani story ambayo nilikuwa naweza kusema au ambayo ilitushangaza kwenye family ni kwamba hakuwa yani tumetoka nyumbani kwamba anaumwa hivyo ni serious, hapana. Alienda mwenyewe tu kupita hospitali kwenda kujicheki afya, basi kumbe ndo akawa na hiyo changamoto ya figo.
Sawa. So kwa nini Donkoli uliamua kushiriki kwenye Mkali wa Bars?
Niliamua kuingia kwenye Mkali wa Bars kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana muziki na niko mtaani na bado nina ndoto za kufika mahali ambapo na wish kufika na mimi kama solo artist, yani kama Donkoli mwenyewe. Kwa hiyo kitu chochote ambacho nikikiona kwenye mtandao wa kijamii mimi kwangu ni fursa. Yani kitu chochote nitakachokiona kinahusiana na muziki kwenye mitandao ya kijamii ama mahali popote, mimi kwangu huwa nachukulia kama fursa, kwa sababu bado naiona kwamba nahitaji bado kufika sehemu ambayo na wish kufika, yeah.
Kwa hiyo hata Mkali wa Bars nimeichukulia ni sehemu kubwa sana ambayo inawezekana kama ni tobo la Donkoli katika safari yake ya muziki.
Awesome, awesome.
Yeah.
Na unatarajia nini?
Natarajia ushindi. Yaani hicho ndio kitu ambacho nakifikiria ndani ya kichwa changu, Star of God bless it. Natarajia ushindi zaidi, ingawa watu wote pia najua mchakato sio mdogo, vita ni vikali wenyewe wanasema mtaa. Kwa hiyo vita ni vikali, lakini all to all na wish ku win, sababu ni kitu kikubwa sana na naiona safari yangu ya muziki kupitia pia Mkali wa Bars. Wanangu doze doze wauni chonde chonde pombe jonde chunga blosi gonge gonge jua kali shuko tosini town spote pote mimi ni kijukuu cha mtume mwanalizombe zombe full instruction ukija kwetu piga dichi hado didi that's me kwani vipi Simamo ndo nanifanya nipunguze marafiki maana no love siku hizi washikaji wameshakuwa nafiki ma MC wao na wewe kama kwa pani ona nyimbo zao wana rap kina nani wana rap jinga yana wana vina ndani kina Young cheka wanavyokopa Marekani verse zao wak wala zina mwana ndani huyu Wizi huyu Pac huyu Jay-Z fulani huyu Dax lili dake kwenye biti za majani Njoo beto nami tuone mwanaume nani usuperstar kwenu kukwetu ujulikani Don to the call naiweka kino begani njoo nikufundishe jinsi ya kupanga mizani maana uonekane nimekuficha kamwali ndani.